Wazee wacheza kwa namba hii utapata zawadi ama utajishindia kitita cha fedha. Wamekutana na kichapo katika eneo la stendi ya daladala ziendazo maeneo mbalimbali katika mji wa Arusha. Watu hao ambao walikuwa wanachezesha bahati nasibu za TV, za jenereta na vifaa vingine, walijaribu kumtapeli mtoto mmoja kiasi cha fedha, jambo ambalo baadaye kulitokea vurugu ambazo zilipelekea wao kupigwa na kuanza kuokolewa na Wasamaria wema, huku wananchi wakiwa na hasira kali wakieleza kwamba ni kwa muda sasa wamekuwa wakitoa taarifa katika vyombo vinavyohusika kuhusiana na utapeli wa watu hao katika eneo hilo la stendi ya daladala, lakini hakuna hatua zozote zilizochukuliwa, na leo wakaamua kuwashughulikia wenyewe, huku wakidai kwamba serikali imeshindwa. Na watu hao wanaelezwa kwamba wamekuwa wakitumia vibali feki kucheza michezo hiyo ya kamari na kuwadanganya wananchi.
Ni mbaya tu, yani serikali isipoamua uamuzi, wakirudi sisi tunamaliza tu. Yani sisi tunachukua za kwetu tunamaliza tu. Tushachoka kutapeliwa. Tunaua sisi tunamaliza.
Ndugu mwandishi wa habari, nadhani kama unavyoona watu wamejaa eneo hili. Hili ni eneo ambalo limetokea tukio la kijana mwenye umri wa miaka kama 14, alikuwa anapita hapa akakutana na vijana wanacheza kamale, wakaweza kuchukua pesa yake. Ndipo wananchi wakaona kwamba kwa nini mtoto mdogo kama huyu wamemchukulia pesa yake. Basi wananchi wakaona hakuna budi ni kufika eneo la tukio na kuanza kugawana bidhaa ambazo ziko hapa na nyingine zimevunjwa vunjwa, na mmoja amekamatwa amepelekwa kituo cha polisi, hali yake sio nzuri zaidi. Kweli ni muda mrefu sana wakichukuliwa hapa kupelekwa kituoni, hawakai hata siku masaa kadhaa wanarudishwa hapa. Na hata mimi mwenyekiti wa soko namba 68 huwa mara nyingi nimejaribu kuongea lakini inashindikana. Machinga wangu wanapokuja kununua bidhaa hapa, basi wanakutana na zama hiyo ya kuweza kuchukua pesa yao na kurudi nyumbani wakiwa hawana bidhaa kwa kama wazazi walivyowatuma. Mchezo wao mimi si mtaalamu sana, lakini kuna vibao vile ambavyo wanaokuonyesha kwamba chagua namba ambayo iko hii ambayo umeweka kwenye gari, ili kwamba ukiweza kupata namba hii basi unaweza kupewa gari, kwa sababu tayari umeshapata nafasi ya kushinda zoezi hili. Kwa hiyo mimi nadhani hili ni tukio ambalo limejitokeza. Kama kweli watarudia tena, nadhani vichwa vyao vitakuwa vigumu, lakini kwa leo kilichotokea hapa ni fundisho kwa wale ambao hawataki kufanya kazi, kuweza kufanya kazi zao, kutafuta riziki za wazazi wao na watoto, ni kuja kuwaibia wananchi. Kwa kweli linauma sana. Na hawa wananchi ambao unaona hapa ni wananchi ambao hawajalizika na hili tukio ambalo linajiendeleza hapa. Ni tukio gumu sana kama unavyoona. Nadhani unaona mwenyewe jinsi ilivyo. Kwa majina naitwa Bakari Mwaimu, mwenyekiti wa soko namba 68.
Mwandishi wa habari, kwa majina naitwa Huseni Kimolo Juma, na kuna vibali feki huwa wanatumia hawa wanayechezesha bahati hizi za nasibu. Moja kwa moja wanaonekana kwamba wamegushi vibali hivi, havina sahihi yoyote wala havionyeshi mihuri yoyote ya halmashauri. Kwa hiyo hawa ni waizi, yaani tutumie kauli ni waizi, si watu wazuri sana katika jamii. Kwa hiyo tunaomba serikali pia itusaidie kwa watu hawa wanayefanya matukio kama haya waweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Za mwizi na 40.
Leo za mwizi ni 40. Hatimaye wamepatikana kutokana na kumwibia kijana mmoja mwenye miaka 14, ni mtoto huyu, na kuna mtoto wa shule pia wamemwibia na kumpiga. Wito wangu wa serikali wachukue hatua kali kudhibiti, na pia viongozi wa halmashauri pia waangalie hivi vibali. Vibali wanavyotoa vinaweza kutudanganya sisi wanajamii. Serikali isipowafanyia kazi, tutachukua hatua mkononi, kutokana wametuchosha. Tumechoka kudhulumiwa kila siku. Kwa hiyo tunaomba kwanza serikali ishughulike nao, la sivyo sisi raia tutatumia nguvu zetu kama leo tulivyotumia nguvu zetu kuweza kuwadhibiti hao.
Pishe mama mmoja.
Kwa nini serikali iruhusu vibali vya waizi?
Kwa mic
Kwa nini waruhusu vibali vya waizi? Baadaye wamama wanapita, wadada, watoto wadogo Wanatapeliwa watoto wadogo, anakuja analia, anaenda zake sokoni, anamkimbilia mama mwenye akili zake, anamkimbilia msichana, anampa nani CD, eti njoo dada, tunatoa hapa CD zetu bule. Dada anavutwa, anaenda pale, wanamchomoa tena. Wengine wanakaa nyuma mgongoni, wanachungulia pochi la msichana, katumwa hela sokoni, anatapeliwa, anachukuliwa hela. Wakitoka hapo wanafunga vitu vyao, wanaenda kuficha huko nyuma. Baadaye tena wanarudi, wanakuja tena kutapeli mwingine. Kuna baba hapa siku hiyo nimekuja, anatapeliwa. Baba alikuwa anaenda Singida kwa mgonjwa, katapeliwa hela yote, hata 500 ya kupanda aisi kurudi nyumbani hana. Ikabidi eti wakaanza kumshikashika, njoo baba, njoo baba. Kuja pale wakampa tena hela shilingi ngapi? 1000. Akaambia sasa hii itafika kwa mgonjwa. Mzee nenda, si ulikuja mwenyewe kwa miguu yako. Kaenda kwa kiongozi, kaambia ulienda mwenyewe. Kweli hii ni haki? Ni haki kutapeliwa masidi kama haya? Ni haki? Tena wamama wenye nguvu zao, wenye heshima zao ndio wanakuja kusimama kwenye vitu kama hivi.
Wangeuza Tangogwe.
Wangeuza hata ngogwe wapate riziki. Mbona mi mama mkubwa nauza miguu ya kuku? Napata hela. Wasichana kwa nini wanafanya utapeli? Wakirudi tena wananchi tunachukua hatua kali, tunawaua hapa, waje serikali wakute maiti.
Na mwananchi alicheza kamari. Baada ya kucheza kamari, maana ile kamari si tunaiona tu, lakini ukiwafuatilia wanasemekana wana vibali. Lakini mwisho wa siku tunaona mwananchi akipiga ukunga, basi wananchi wenye hasira kali wakawa wamewavamia wale mabwana. Lakini kama kiongozi wa ulinzi na usalama na kiongozi wa chama, ilibidi tuingilie kati na kumwokoa yule bwana ili asiweze kuuawa. Na tukajaribu kuwatuliza wananchi, lakini haijatosha. Ikawa ni fundisho kwa ambao wananchi ambao wanaenda kwenda kwenye michezo kama ile, msikute michezo ni michezo tu mkaendelea kucheza. Michezo mingine hatuijui, na tukitafuta uhalali wake hatupati uhalali wake. Cha msingi tu tunakuta labda wakifuatiliwa, tunaona tu viongozi wa serikali wakifika pale wanaachwa, wanaendelea na shughuli zao. Lakini kikubwa ni kwamba nilikuwa nataka niseme tu, mwananchi kuwa makini sana. Hii michezo unayokuta mjini, sisi hatuwezi kuhoji na uhalali gani, maana kama serikali inaiona ni kwamba itakuwa ina uhalali wowote, ndio maana wanakuwa wako free. Kwa maana tunaomba sana wananchi, msikiingie kwenye michezo ambayo msioijua. Kama iliyotokea hapa Kilombero ni hatari, na watu walikuwa wanauawa, lakini vitu vyao vyote vilipondwapondwa. Sisi tu kama watu wa ulinzi kidogo na usalama, na ikabidi tuingilie kati kumtuliza yule jamaa, lakini mpaka sasa hivi tumeshamkabidhi jeshi la polisi na mlalamikaji amekwenda huko. Baada ya kusikia taharuki, maana hakuna sheria kuchukua sheria mkononi. Baada ya kuona vurugu ni nyingi, wananchi wamekasirika, wanarusha mawe, kwa hiyo ikawa ni tafrani. Kwa hiyo ikabidi tuingilie kati, maana hamna sheria kuchukua sheria mkononi. Sawa, hata kama wana makosa, ingepaswa watu tufikishwe kwenye vyombo vya usalama, lakini baada ya wananchi wenye hasira kali, tukaona ili mali za watu zisiharibike, mavioo kuvunjwa, ikabidi tuingilie kati na kuweza kumkimbiza kwenye ofisi ya serikali. Kwa kweli amekipata cha mtema kuni. Amepigwa. Okay, vibali vyao mara nyingi wanakuwa na vile vibali vya matangazo ambavyo vinatolewa sometime na jiji, tunaambiwa kibali cha matangazo, lakini wale wanaotoa vibali waangalie wanavyotoa vile vibali, wachunguze watu wanaenda kufanya kazi gani. Maana ukiwakuta wanakuonyesha kweli kibali cha matangazo, lakini kazi wanaofanya sio ya matangazo. Kwa na TV yao na majenereta, wana kimfuko, wanatingisha, wanakusomea namba kama umepata. Sasa sijajua wanatumia utaalamu gani katika zile namba, lakini wao wanadai kama ni kama bahati nasibu. Kwa kweli vimepondwa pondwa baada ya mimi ile tafrani na kumchukua yule bwana kukimbia naye kwa mtendaji, hatujui kilichoendelea, labda mpaka tutakaporudi huko. Tu ni kwamba kwanza tunaomba watu wanaotoa vibali wawe makini na watu wanaowapa vibali na kuhakikisha kwamba wanawapa vibali wanaenda kufanyia shughuli gani. Maana pale halmashauri ukienda tu ukitaka kibali unapewa kibali cha matangazo. Ukipewa kibali cha matangazo hujui ni matangazo gani yanaenda kufanyika kwa wananchi. Kwa hiyo wangejiridhisha kwanza pindi wanapotoa kibali na zile kazi wanazoenda kufanya.
Ni kweli unalolizungumzia limetokea.
Lakini sisi kama madereva na mimi kama ni mwenyekiti wao, hilo jambo hatuliridhii. Mara nyingi sana tumeshakuwa tukilizungumza, tukilipigia kelele, kulilalamikia, lakini hatuoni hatua zozote ambazo zikichukuliwa. Bahati nzuri labda niseme tu, nilishawahi kualikwa kwenye kikao kimoja cha ODC ya kata. Katika malalamiko ambayo niliyalalamikia ni pamoja na hivyo vitu ambavyo vinatokea, kwamba matangazo ambayo wanayafanya tofauti na vibali ambavyo wanavileta pale ofisini. Wao wanasema wanatangaza kwa maana ya kuuza nguo, lakini kinachofanyika pale sio kuuza nguo bali ni utapeli. Kwa hiyo tunaomba kama serikali ya kata iweze kuchukua hilo hatua. Hapo kama kawaida yao walivyokuwa wanafanya. Amecheza wakamla pesa, akawa anaondoka. Wakati anaondoka akachukua jiwe akarushia, kwa maana akawapiga, kwa maana ya hasira aliyokuwa nayo. Wao walichokifanya wakaenda kumvamia sasa kwa ajili ya kumpiga. Ndipo wananchi wenye hasira kali kwa uvumilivu wao ule ambao walikuwa wanafanya siku zote, lakini leo ukawashinda. Kwa hiyo wakaamua kuchukua hatua mikononi. Mimi niseme niiombe serikali ya kata pamoja na serikali kwa ujumla, haya matangazo ambayo wanayaleta ndani ya stendi Kilombero yaliyo mengi sio rafiki. Mimi nishawahi kuhoji. Sawa. Shughuli zote zinazofanyika stendi ya Kilombero kwa maana ya matangazo huwa yanakuwa na saa na siku. Manake saa inaanzia saa 8 mpaka saa 12 jioni na huwa hayazidi siku 7. Lakini hawa wanakaa muda wote kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa pili mpaka wa tatu, mwezi wote. Sasa tunashindwa kushangaa. Kwa hiyo niseme kwa watu waliochukua, mimi niseme tu ni haki yao. Wamepata wanachokistahili na serikali ilione hilo. Ni kweli ndugu mtangazaji, ingekuwa tunazungumza mengine, na mimi huwa nazungumza siku zote, huwa nazungumza. Kwa nini tusubiri madhara yatokee? Tusitibu jeraha, nasema tusizibe ukuta kuliko kusubiri ukuta kufanyaje kupasuka. Kilichofanyika leo ni hicho.